Hey, mtazamaji wa Public Moz TV, mimi kwa majina naitwa Justin Double J na hii ni kipindi ya michezo na burudani, na tupo huku kwenye game ya Dimoy Congolese Soccer Team ambao walikuwa wakicheza na timu ya Mashete na wakapata ushindi wa goli 4-3 huku penalties zikidecide ambaye ataenda kwenye final next Sunday. Na leo tumetembelewa na vijana wengi sana ambao walikuwa wanakuja hapo kutazama game huku wakisupport timu yao kabisa kwa damu, na hapa niko na
Aka sasa hivi wanaita Papi Ernesto aka Sahi Saidi. Ai.
Ya, kama mlivyosikia hapa kijana na jina ndefu sana, jina ndefu sana. Vipi game ya leo ulionaje game ya leo kwa upande wako?
Ewa, game ya leo bana, ni kama Mwamposa tumeanza vizuri, lakini kufika kati tumecheza kidogo hapa, lakini mafanikio ambayo tumeipata kwa leo nafikiri itakuwa historia kwa wabembe wote wale pale hapa USA. Yep.
Na kama ulivyosema game mwanzo ilikuwa ni game nzuri sana. Game ilianza vizuri sana. Uliona labda kuna nini kilitokea mpaka game ikawa inaanza kuwa ngumu kidogo hivi?
Nafikiri kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza mbele kidogo walitaka kuyumba. Ulikuwa unapata ile opportunity kwamba ya kusema eti anaweza akararua shuti tukaigiza nani goli, right? Lakini unajua zile nguvu zilianza kupungua. Ile kasi ambayo tulianza nayo mwanzo ilipungua kidogo. Unaona? Yeah. Ndio nilianza kuona utofauti hapo.
Ila hongera sana kwa ushindi bana, kwa sababu hii game ya leo ilikuwa game ngumu sana, ilikuwa game ngumu sana. Huku wachezaji wengi wakipata makadi za njano na joueur mmoja wa nyuma ambaye alikuwa ni defender kabisa, defender ambaye anategemewa sana, alibahatika kupigwa red card. Alipopigwa red card mchezaji wenu ambao ni Grace, uliona game ilibadilika vipi yani? Yani mategemeo yako sasa yalikuwaje baada ya kuona mmepata red card? Imeanza cheza watu 10 zaidi ya 11. Ilikuwaje game hii?
Hapo kwanza ndo tulianza kupoteza mchezo mwenyewe. Unaona? Kwa sababu ukija kuangalia Grace ni mchezaji wa nyuma sana. Yaani anashika vizuri sana. Ukija kuangalia hizi mechi za hapa nyuma ameshika vizuri sana, lakini unajua you never know. Ile kwamba mmeshagombolewa, right? Goli sawa. Lakini unaona mbona kama hivi. Sasa upende kuangusha timu yako, sawa? Unaona acha ni focus kwenye game, unatumia nguvu sasa. Unaona kuliko kutumia nini aki ya na uchezaji wako mahiri. Yep.
Eh bwana, hongera sana, hongera sana. Hivi tuko kwenye final. Nadhani game ya final itakuwa next week on Sunday majira kama hii hapa, majira saa 11 ndo game ya final itachezeka kwenye uwanja huu hapa. So vipi kwenye game hiyo utajumuika? Kwa sababu najua wewe ni mshabiki halisi kabisa wa timu hii. Vipi Sunday na mategemeo ya Sunday ikoje, mategemeo ya Sunday?
Labda niongee kwa kauli ya Mwijaku hapo. Mimi napenda soka sana na mimi ni mshabiki mkubwa sana wa timu yangu. Na waamini wachezaji wote, maana anytime, any Saturday, any Friday nakuwa naangalia game pale ya mazoezi. So nina imani kwamba hata hiyo kombe ambayo tunaenda kushindi tutaichukua. Sababu gani? Tumejiamini na tuko vizuri sana. Yep.
Eh bwana, asante sana kwa muda wako na nashukuru sana kwa time yako, na I hope tutakutana hapa tena Sunday ijayo ambapo tutaulizana maswali mengi sana huku tukiwa tunanyanyua kombe letu according na ulivyosema wewe, si ndivyo?
Sure. Na ni watoto waofu mashabiki zangu na washabiki wa soka ambao wanapenda soka hadi Moi. E bwana, tuje kwa wingi, tuje kuishangilia timu yetu. Sawa? Isitoshe vile vile nitakuja na shemeji yenu mtamuona.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. Tunahitaji yani mje wengi, mje wengi na kila ambia wenzako wote waje, kila mtu na shemeji. Itapendeza sana kwa sababu imagine wachezaji wanacheza humu afu hapa wanasikia eti usiue, usiue, usiniue, mambo kama hayo ni mambo mazuri sana.
Ewa, ni watoe hofu tu mashabiki.
Yeah.
Tuje kwa wingi, madada zangu, makaka zangu, baba zangu, Mwamposa nitakuwepo. Papicho Ernesto aka sasa hivi wanaita Saidi ai.
Eh bana, asante sana na tunawakaribisha tena Sunday ijayo. Hapa tutafanya ambapo yani hapa tutakuwa na game fulani hivi, game ngumu sana, na tunawakaribisha wote. Kwa majina mimi naitwa Justin Double J na hii ni Public Moz TV. Peace.